Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu mtazamaji wa chaneli hii ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, nikukaribishe tuwepo pamoja katika kipindi hiki ambacho ni kipindi maalum kuhusu masuala ya jamii. Tunavyofahamu kwamba nchi yetu kwa sasa inaingia katika uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka huu 2024 na mwaka kesho mwaka 2025 tutaingia katika uchaguzi mkuu. Basi sasa tunaangalia masuala mbalimbali, na katika uchaguzi huu tunashirikisha wananchi wa kada mbalimbali. Tuko makundi mbalimbali ambayo yanastahili kama wananchi wanayo haki ya kidemokrasia ya kupiga kura, ya kuchagua na kuchaguliwa. Na leo hii tunakuja katika kundi maalum ambalo hawa ni wamama wajasiriamali wanaopika vyakula. Wanapika vyakula katika mitaa yetu mbalimbali. Akina mama hawa ni wajasiriamali, kwa jina jingine tunaitaga basi mama ntilie. Tuangalie hawa akina mama wanashirikishwaje, na pia je, wanafahamu kuhusu uchaguzi? Je, wanafahamu kwamba wao wanao wajibu wa kuchagua na kuchaguliwa? Je, akina mama wanafahamu kwamba wao wana nguvu na kura yao moja au mbili au tatu zinaweza zikaleta maendeleo, zikaleta mapinduzi ya kiuchumi, mapinduzi ya kisiasa na mapinduzi ya nyanja mbalimbali, hasa maendeleo katika jamii yetu. Basi karibu tuwe pamoja mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Kwa niaba ya kurugenzi ya mawasiliano wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, mimi ni Sara Pelaji nayokaribisha tuwe pamoja. Karibu sasa tuweze kuungana na kina mama hawa ambao basi kwa ujasiri tunaitaga hawa ni malkia wa nguvu. Ni wamama ambao hatutaki watengwe. Hatutaki grupu lolote lile la wananchi litengwe. Kila mmoja anastahili kushirikishwa na kila mmoja anastahili kujishirikisha. Na pengine tunaweza tukajiuliza kwa nini ni chaneli ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, lakini basi inajihusisha na masuala ya kijamii hasa katika mambo haya ya uchaguzi. Kanisa Katoliki katika masuala haya yanaongozwa na Compendio della Doctrina. Huu ni mkusanyiko wa mafundisho ya kanisa kuhusu jamii. Na ukiangalia ile sura ya 4 inaelekeza vizuri kabisa kuhusu kanuni za mafundisho ya kanisa kuhusu jamii. Na hapa kanisa linafundisha kuhusu ushiriki wa demokrasia kwa sababu linatambua katika demokrasia. Lakini katika kushiriki katika demokrasia huku ni lazima kuongozwe na ukweli, kuongozwe na haki, basi kuongozwe na uhuru. Karibu tuwaone hawa akina mama ambao ni mamalikia wa nguvu. Habari za kwenu? Tumsifu Yesu Kristo. Wasalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi endelee. Jamani, habari za kwenu? Naona shughuli zinaendelea na naona wengine wanakula mlo. Hiki kijiwe ni cha mama nani hiki?
Hichi kijiwe kinaitwa cha Mama Esther.
Cha Mama Esther.
Ndio.
Mama Esther ndiye anapika chakula kizuri mtaani hapa.
Mama Esther anapika chakula kitamu sana.
Hongereni.
Kina mfano.
Sasa mbona mnakula wawili tu?
Kingine kinaletwa
Kinaletwa Mama Esther, na mimi nina njaa. Japo na mimi mburudike. Ehe. Akina mama jamani, wakati tunaendelea na chakula na mlo, hebu tuongee mambo mawili.
na milo. Ndio.
Hivi kwanza, mnafahamu kwamba kuna uchaguzi unaokuja, uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu?
Tunaufahamu.
Eh, ndio tunafahamu.
Mnafahamu?
Ndio.
Ehe. Je, akina mama kama mnafahamu, je, mmejipangaje katika kushiriki kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa na mwakani uchaguzi mkuu? Kuna nafasi mbalimbali ambazo mnapaswa kuzigombea, kwa sababu jamani, tunasubiri tu sisi kuteuliwa.
Hapana.
Tunasubiri kuteuliwa.
Hapana.
Ehe, na sisi pia tuna nguvu, na sisi pia tuna nini?
Tuna nguvu.
Tuna uwezo, mamalikia wa nguvu. Haya, mmejipangaje kushiriki katika kuchukua fomu ili mgombee nafasi za mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa serikali za mtaa, mjumbe wa serikali za mtaa? Je, mna hizo hari ya kugombea?
Tuna hizo hali za kugombea.
Kama una hiyo hari, je, yani pasi kuangalia chama chochote, si ndivyo?
Eh, eh, eh,
Kama unayo ari, unafikiri una nafasi gani katika kuongoza jamii?
eh.
Yaani una uwezo gani wa kuongoza jamii wewe kama mama pale nyumbani?
Mimi kama mama nina nafasi nyingi sana za kuongoza katika jamii. Kwanza mimi ni mama. Nahitaji kuongoza yani kama mama. Mnaelewa mama kama mama nikisema jamani? Mimi ni mama nategemewa. Mimi na watoto, watoto wananiangalia mimi kwa kila kitu. Mimi ni mama. Kwa mfano sisi ni kina mama, yani sisi ni mama wa vitu vyote.
Ni au anauliza kwamba unavyokuwa mama nyumbani, unavyopanga mipango kuanzia asubuhi mpaka jioni, watoto wataendaje shule, si ndio? Watoto watakula nini? Huo ni uongozi. Ehe, huo ni uongozi. Kwa hiyo kumbe mama anaweza kufanya, ana uwezo wa kufanya vitu vingi.
Ana uwezo.
Nafikiri tukichagua wanawake kunaweza kukaleta mapinduzi yoyote ya kutunyanyua kiuchumi na mambo mengine. Yaani anaweza kabadilisha maisha yetu kwa sasa. Nani yuko tayari?
Mama anaweza kubadilisha maisha. Ya, mama anaweza kubadilisha maisha. Mama ndo muhimili yoyote katika familia. Mama anaweza. Mama akipewa nafasi anaweza. Akipewa sapoti anaweza kuongoza kabisa pasipo na shaka yoyote.
Mnafikiri nyie mkiwaambia waume zenu au jamii kwamba mimi kama mwanamke naenda kugombea, kuna kikwazo chochote mnachokutana nacho?
Yaani nikiwa kama mama nina majukumu mengi na nina uwezo wa kuongoza kwa kadri Mungu anavyoniwezesha. Kwa sababu kama mama, hata kwenye Biblia anasema mama ni jeshi kubwa, yaani wanawake ni jeshi kubwa. Hata Yesu alitegemea jeshi kubwa kwa kina mama. Kwa hiyo kama mama mimi naweza kuongoza kwa sababu taifa linanitegemea, watoto wananitegemea, nyumba inanitegemea. Naweza kuongoza kuanzia katika ngazi ya nyumbani kwangu mpaka kwenye ngazi zozote nitakazochaguliwa.
Unafikiri unaweza ukapata kikwazo chochote ukisema mimi nataka,
Hapana, hakuna upate kikwazo chochote. We mwenyewe kwanza ukishajiamini, mimi naweza, lazima utaweza tu. Hakuna kikwazo chochote utakachokipata.
mwanamke mwenzenu akichukua fomu akasema naenda kugombea, mtakuwa tayari kumpigia kura?
Yaani tuko tayari kumpigia kula na tuko tayari kumpinga, yani kumpigania mpaka aweze.
Sio wakija wenzetu hao wa jinsia nyingine wakiwa na hela, akina mama jamani, si ndio sisi tunachukua kanga?
Ndiyo, ni kweli wapo wengine wa aina hiyo.
Kwa kuchukua kanga.
Wapo wa kuchukua kanga wapo.
Ehe.
Kaleta suki kanga gani cho jamani, twendeni huku, wamesharukia kwingine. Sijui kaleta kizawadi gani jamani, twendeni huku, karukia kwingine. Hao wapo, sio kwamba hawapo. Ila mwenyewe kama una nia dhati, ukipigania lazima utashinda tu.
Na wale wanaochukua kanga au kupewa shilingi 1000, 10,000, 5,000 ili wapigie watu kura, mnafikiri wanaleta madhara gani katika maendeleo ya nchi yetu?
Yaani au wanatamaa tu, au wanatamaa alafu vile vile wanaizorofisha nchi isiende vizuri kwa sababu na tamaa zao.
Kivipi?
Yaani wana tamaa ya muda hapo hapo mfupi ili wapate kitu fulani, lakini hawajui huko mbele inatokea kitu gani.
Kwa maana kwamba kiongozi anayetoa rushwa wenyewe mnamchukuliaje?
Tunamchukulia ni kiongozi mbaya. Kiongozi anayetoa rushwa ni kiongozi mbaya.
Yaani yule anakuwa kiongozi ambaye kwetu hawezi kutuongoza kwa sababu ya nini? Anatuahidi kitu ambacho sio. Tunaweza tukaelekea na tukamfanyia kitu chake, alafu sisi ahadi zetu tusipewe.
Vipi kiongozi akija hapa anakupatia shilingi 5,000 anakuambia basi mimi nipigie kura, huyo unamchukuliaje?
Mimi siwezi kumpigia kula kwa sababu ya hela yake.
Kwa nini?
Nampigia kiongozi yule mwenye sahihi.
Haya, tuje kwenye swala jingine. Kwa sasa akina mama mnataka mabadiliko gani katika uchaguzi huu au baada ya uchaguzi mnataka viongozi wa aina gani?
Katika uchaguzi wa serikali za mitaa tunahitaji viongozi wenye uadilifu, viongozi wenye kujali maslahi ya wananchi wao waliowachagua. Hatutaki viongozi wenye unyanyasaji, wenye viongozi wa kujali maslahi yao kuliko watu waliowachagua. Tunahitaji uchaguzi mkuu unaokuja tupate kiongozi ambaye atajali wananchi wake, atajali watu wa hali ya chini, atajali maskini, atajali yatima, atajali wazee, atajali wajane. Kwa sababu sasa hivi iko hivi, tunasikia kwamba kuna wakati Rais anatoa mikopo kwa watu wa hali ya chini, lakini mikopo ile haiwafikii watu hali ya chini, wanapewa watu ambao wana uwezo. Mfano kama sisi mama ntilie ni watu wa hali ya chini, takiwa sisi kama wanawake ndio tuwezeshwe, tupewe mikopo, kwa sababu sisi tuna watoto ambao sometimes watoto wa baba wamekimbia, wametuachia watoto. Sisi ni kina mama tunahitaji support kama mikopo ya rais. Watu kama sisi ndio tuangalie ili tuweze kuinua nchi, tusiwe omba omba, kwa sababu tuna watoto. Ina maana mwisho wa siku kama mtu aende shule vizuri, ina maana anakuwa jambazi, anakuwa mwizi, anaenda kule anajiuza. Kwa hiyo tunatengeneza jamii ambayo haifai. Mimi binafsi nasema kiongozi tunahitaji aangalie kwanza watu wa hali ya chini, wasimamie katika hizo pesa zinazopatikana za mikopo, waje waangalie watu wa chini, wapewe watu ya sahihi na mahitaji kuliko kugawana wao wenyewe maofisini.
Ninachokumbuka ni kwamba mama ametoa, serikali imetoa mikopo kwa ajili ya wajasiriamali.
Si hatupewi, hatujatangaziwa.
Haziwafikii, hazitufikii.
Hatujawahi kupata mikopo, tunasikia. Lakini unaweza toka ukaenda kujiandikisha wewe mjasiriamali, wanapeana kwa kujuana. Sisi kama sisi wenyewe walengwa hatujawahi kupata mkopo. Kwa hiyo sisi kama wananchi, sisi kama ndo wapiga kura, tunaambia kiongozi sahihi lazima awasaidie watu wenye uhitaji. Pesa ziende kwenye uhitaji. Kuna watu wana shida sana lakini hawapati kusaidiwa. Kwa hiyo tunahitaji kiongozi bora, kiongozi mwenye kujali maslahi ya wengine.
Jamani, kama alivyosema hapa mama mwenzangu, sisi ni kina mama ambao tunapewa ujauzito, tunatelekezwa. Kwa hiyo tunategemewa sisi mama kama mama. Mfano kama mimi nilipewa ujauzito, nimetelekezwa nikiwa na watoto wawili. Mwanaume huyo kanitelekeza, mimi nifanyeje? Ninaiomba serikali iweze kutusaidia sisi kina mama. Sisi tuna watoto wanatutegemea. Yaani tunategemea kwa kila kitu, kwa sababu hao watoto hawana baba. Kina baba wametutelekeza. Tunasimama sisi kama sisi, tunaomba tusaidiwe.
Kwa sasa ina maana ni kazi yenu kwenda kufanya nini? Kupiga kura. Ndio.
Kura tunapiga kumchagua kiongozi aliyo sahihi kwa sababu ya maslahi ya nchi. Hatupigi kura kwa kumpa tu mtu kwa maslahi yake. Tunapiga kura tukijua kabisa kiongozi tunamchagua yuko sahihi, atasimamia. Kingine tunaomba mheshimiwa atikechaguliwa tena asimamie mambo ya huduma za hospitali. Mama wajawazito anapata shida sana. Mama wajawazito anapata shida sana. Walisema serikali kwa mama mjamzito akienda hospitali bure, lakini hakuna bure, ni pesa, ni pesa kwa kwenda mbele. Mwingine mfano kabakwa, kapata mimba. Ile mimba haina baba. Anaenda hospitali kupata apate huduma, anaambiwa pesa, anaitoa wapi hiyo pesa? Ndio inafika mwisho anazaa mtoto, anamtupa, anamweka kwenye lambo, anamtupa. Sasa hana msaada. Kabakwa, mwanaume hajulikani. Anaenda hospitali apate msaada, hakuna msaada hospitali. Na ukiona kama mama mjamzito. Kwa hiyo tunaomba rais kama atatusikia, haya maneno ayazingatie. Huduma ya afya imekuwa dhaifu sana. Tuna zahanati nyingi tofauti za serikali, lakini zahanati hazisaidii wananchi. Wamekuwa ni after money, ni pesa, ni pesa. Na pesa zote ni kwenda kulipia dirishani, dirishani, dirishani. Hakuna msaada. Kingine, mheshimiwa atakayechaguliwa kama rais aangalie pia kwenye mamonchwari zetu. Tunapata shida, mtu anauguliwa na mgonjwa muda mrefu, anakufa mgonjwa, anashindwa kupewa maiti kwa sababu anadaiwa milioni 2. Sasa umeshauguza muda mrefu, alafu sasa mgonjwa wako kashakufa, tena wale ndugu na wadai milioni 2, walipe milioni 2 ndio wachukue maiti. Huo ni utaratibu eh? Kwa hiyo tunaomba mheshimiwa na viongozi wote, tunaomba hilo lisimamiwe.
Sasa kama mnataka mabadiliko, mabadiliko ambayo mwenzetu amesema ni ya wale ambao kwa kweli wanaweza pesa za kupata mikopo ya kutuinulia kiuchumi. Mfano, siku nyingine tunakuja hapa Mama Esther, badala ya kibanda hiki amejenga basi na matofali, ameweka viti vizuri, tunakula vizuri na pia biashara yake inakuwa. Swala la kwanza, kiongozi ambaye atajali watu. La pili, viongozi ambao watajali huduma za kijamii kama hizo za hospitali, mama wajawazito, pamoja na nini? Pamoja na hizo huduma za mochwari. Sasa ina maana ili kupata kiongozi wa hivyo Si lazima tukapige kura jamani? Au kama sisi akina mama ndio tunao hangaika na maisha haya, basi akina mama nyie mmoja wenu akachukue nini fomu agombee ili aweze kuleta nini haya mabadiliko. Nyie mnaonaje?
Hatukatai kugombea. Kugombea ni haki ya mtu yoyote yule, lakini changamoto iko hivi, uchaguzi wote ni rushwa, yani rushwa imekithiri. Mwenye pesa ndo anachaguliwa. Kama huna hela upati uongozi, kwa sababu kuna watu wanatoa pesa ili wachaguliwe. Mtu analeta kanga, mtu anatoa pesa. Sasa kama wewe maskini huwezi kuchaguliwa.
Ni kweli wenye pesa ndio wanaochaguliwa, lakini kwa upande mwingine, kwa baadhi ya watu wengine wameamka sasa hivi, wameshaona wanaweza kapewa pesa kwa muda mfupi, lakini maumivu yanakuja kuwa kwa miaka. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wameelimika na kuna baadhi ya watu bado hawajaelimika.
Kwa hivyo tunachokiangalia hapa ni kwamba akina mama tukatae kufanya nini? Kupokea rushwa, lakini akina mama tuchague viongozi ambao ni nini? Viongozi bora. Kwani nyie mnaonaje maisha ya kiuchumi ya sasa hivi kwa viongozi ambao mliwachagua? Je, katika mitaa yenu, katika vijiji vyenu, je, wamewasaidia kujiinua kiuchumi au la, wamezidi kuwapa umasikini?
Kwa maisha sasa hivi kiukweli bado kabisa. Bado hali ya maisha bado ipo chini. Kwa hiyo tunategemea kwamba labda viongozi ambao tutakao wachagua uko mbele kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa na pia na urais pia kidogo watusaidie, lakini kwa maisha sasa hivi bado hali ni ngumu kabisa.
Katika kuandaa uchaguzi wa serikali za mitaa, je, wanawashirikisha nyie akina mama? Yani wanapita kwenye kaya zenu au wanawafuata huku, jamani kuna uchaguzi na kuwapa elimu ile ya mpiga kura au elimu ya uraia, ili kama unataka kugombea uelekezwe zile hatua, kwamba kama unataka kugombea au unataka kuchaguliwa upitie hatua hizi na hizi na hizi. Je, wanawake mnashirikishwa?
Swala la kushirikishwa kwa kweli hapana. Kushirikishwa kuhusu labda kugombea uongozi sio kweli, kwa sababu wenyewe waliokuwa madarakani wanahitaji kuendelea kugombea. Kwa hiyo sisi tunashirikishwa tu kuhimizwa kwamba kuna uchaguzi tarehe fulani, yani sisi ni kama wapiga kura tukapige kura, lakini kushirikishwa kama sisi pia tuwe viongozi hakuna hiyo kitu.
Haya akina mama, mnawaambiaje akina mama wenzenu ambao wanawatazama katika mnawahamasisha nini kwenye shughuli za uchaguzi huu unaokuja wa serikali za mitaa na mwaka kesho serikali kuu? Mnawahamasisha nini akina mama wenzenu?
Sisi kama wakina mama wajasiriamali, mama lishe, tunahamasisha mama wenzetu tusiache kwenda kupiga kura, kwa sababu kupiga kura ni haki yako ya msingi, ila tu ukachague kiongozi ambaye yuko bora, ambao utaona atakusaidia baadaye, atasaidia baadaye, lakini si bora kiongozi. Yani tunahamasisha kwamba yani wewe kapige kura, kura ni haki yako ya msingi kuchagua kiongozi unaomtaka. Yani hizo kwamba kusema propaganda labda kama ukichagua kura itaibiwa, hapana. Wewe kapige kura, umekusudia kumpigia kura kiongozi unaomtaka. Ushauri wangu ni huo, wasiache kupiga kura.
Wakina mama wajitahidi tu kwenda kupiga kura. Sawa, kura zinapigwa na wanasema zinachakachuliwa. Kura siku zote haziendi sawa. Kuchakachuliwa lazima. Kwa hiyo we ijapokuwa zinachakachuliwa, wewe nenda kapige kura. Kura ni haki yako. Kwa hiyo usikose kwenda kupiga kura.
Mimi nawashauri kina mama wenzangu wakapige kura na wakachague kiongozi sahihi wanaomtaka, kwa sababu kura ni haki ya kila mwananchi kupiga kura na kumchagua kiongozi anayemtaka.
Hata mi pia na washauri wa kina mama wenzangu waende kupiga kula, wasikatae kwenda kupiga kula, ila wasikubali kuchukua rushwa. Rushwa si kitu kizuri. Uende ukapige kula umchague kiongozi unayemtaka wewe mwenyewe. Ehe, usipige kula kwa kiongozi ambaye anayekuja kukupa rushwa, vitenge, si kanga, madira, ili mradi hela, twende ukanipigie mimi. Hapana, ukampigie kula kiongozi unayemtaka wewe ambaye unajua mimi huyu nikimchagua atakuwa kiongozi bora kwangu.
Kwa sababu ukipiga kura kwa kiongozi ambaye amekupa kanga, amekupa pesa, ina maana atakuburuza kutokana na pesa zake. Kapige kura kwa kiongozi ambao hajakuomba rushwa, umeenda kumchagua kwa haki. Lakini kiongozi ambaye atakununua atakuburuza kutokana na pesa yake aliyokupa.
Nawashauri jamani, tuwe letu moja kwenda kupiga kura. Wafanya kina mama ntilie wote, tuwe letu moja na majirani wote, tuwe letu moja. Tusibague, tusifanye nini. Naomba.
Akina mama hongereni sana na kwa hamasa kubwa sana kwamba nyie mtashiriki katika kuchaguliwa na katika kuchagua wengine. Akina mama 2024, akina mama 2024, akina mama mwaka huu ni zamu yetu. Hongereni sana akina mama wajasiriamali, akina mama lishe, hongera kwa muda wenu. Ndugu mtazamaji wa chaneli hii ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, kama tulivyosikia kina mama hawa. Hawa mama wana mwamko mzuri wa kushiriki katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa, uchaguzi wa kupiga kura, lakini pia wana ari ya kuchukua fomu waende wakagombee. Chonde chonde wananchi wanawahamasisha, na kina mama ambao mnatutazama, basi wanawake wenzenu wanasema hivi, msipokee rushwa, maana yake nyie ndio mnaleta viongozi wabovu katika nchi. Mchukue viongozi ambao ni waadilifu, ambao pia wanaweza wakamuinua mwanamke katika nyanja zote, hasa masuala ya afya, lakini pia kuwapa akina mama wajasiriamali mikopo mbalimbali ili waweze kujiinua kiuchumi. Na kama ulivyosikia wenyewe wamesema mwaka huu kinaeleweka. Mwaka huu akina mama wanaenda kupiga kura, na mwaka huu akina mama watajitokeza kuchukua fomu ili wagombee. Japokuwa hawana kipato cha kuwahongeni, lakini basi tuangalie ule uwezo wao kama akina mama ambao wanaweza kuongoza. Kwa sasa kurugenzi ya mawasiliano ya Baraza la Maaskofu Katoliki halina cha ziada, basi nikutakie wakati mwema. Kwa niaba ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, mimi ni Sara Pelaji. Kwa heri kwa sasa, tumsifu Yesu Kristo.